Mpendwa, kwenye kipindi hichi cha kwanza ambacho tumemalizia kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 13, ambayo inasema, nilianza kuambia kwamba inasema chukueni mundu wa kuvuna. Na nikauliza sasa, huyo mundu unamchukua namna gani? Unamchukua kwa kutumia mkono. Sasa chukueni mundu, tunaendelea kusoma Yoeli 3:13. Chukueni mundu wa kuvuna, kwani sasa ni wakati wa mavuno. Ingieni wapondeni kama zabibu ambazo zimejaza shinikizo. Uovu wao umepita kiasi kama mapipa yanayofurika. Tunaenda sasa kwenye Ufunuo 14:19 ambayo inasema, tumerudia. Tunaenda sasa, tunaendelea. Basi malaika huyo akautupa mundu wake duniani. Kwa hiyo tumekuja kuona, kwa sababu tulikuwa hapa tukiangalia mikono, ile mikono ambayo ipo itakayokuwa katika hukumu, ambayo itakuwa pamoja na mwana wa mtu ambaye ni Kudumani Mula Joki Sabe. Hiyo mikono tumeonyesha kwamba ni malaika zake. Na hapa kulikuwa anasema basi malaika huyo akautupa mundu wake duniani. Kwa hiyo mundu utatupwa na mikono. Ndio maana tulisoma katika kitabu hicho cha Isaya 51:5 kwamba haki yangu i karibu, wokovu wangu umekuwa wazi, na mikono yangu itawahukumu kabila za watu. Kwa hiyo mikono ni malaika. Ni udhibitisho tu ambao tunapenda kuutoa hapa kupitia nguvu zake Mudimi Sangi. Tunarudi sasa kwenye Ufunuo tena 14:19 ambayo inasema basi malaika huyo akautupa mundu wake duniani, akakata zabibu za dunia, akazitia ndani ya chombo kikubwa cha kukamulia zabibu, chombo cha ghadhabu ya Mungu. Tunasimama. Tunaenda kwenye kitabu cha Ezekieli sura yake ya 18 mstari wa 23 ambayo inasema kwamba je, mimi Bwana Mwenyezi Mungu nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Alama ya kuuliza, la hasha. Loba ambaye ni Mungu hapa wanawaambia na kuuliza mambo ambayo yatakayotokea hapa kwenye Ufunuo ni adhabu, aweza kutakuwa watu ambao watahukumiwa. Kwa hiyo wanawaambia yale yatakayotokea baadaye, wale wote ambao si wana wa Mungu, wale wote ambao hawakumwamini Loba wataonja ghadhabu yake Loba, wataionja. Na ni jambo la kutisha sana wapendwa wasikilizaji, jambo la kutisha mno kuanguka katika mikono ya mwenye nguvu ambaye ni Loba. Ni jambo la kutisha mno wapendwa wasikilizaji. Lakini yeye Loba ambaye ni Mungu, yeye hapendi hivyo, hapendi kuadhibu watu. Ndio maana anasema katika kitabu cha Ezekieli 18:23 kwamba je, mimi Bwana Mwenyezi Mungu nafurahia kufa kwake mtu mwovu? La hasha, mimi napendelea aachane na njia zake mbaya apate kuishi. Kwa hiyo Loba mapenzi yake ni kwamba mwanadamu abadili mwenendo wake apate kuishi. Baadhi wataniuliza na watasema kwamba imani, tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye haki. Loba ni Loba ambaye ana haki, ana nguvu. Anaweza kufuta tu dhambi za wanadamu tu papa papa zote zinaisha na mara moja na watu wote wanaokolewa. Wapendwa, ni rahisi kuongea hivyo, lakini mambo ya Loba haiko hivyo. Maana mjue nyote kwamba Loba amepatia mwanadamu uhuru, na huu uhuru ndio unaosababisha Loba afanye haki yake. Ingekuwa kwamba labda hakuna uhuru, labda hakuna mtu ambaye angetenda dhambi. Lakini ule uhuru ambao umepewa utumie sasa wewe mwenyewe. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba atoe hivi hivi tu na kila kitu amekuambia na amekupatia uhuru ufanye kila kitu. Uwe na akili na utumie akili, utumie busara, kile ambacho ni kizuri na kile ambacho si kizuri. Sasa ni kitu gani wapendwa wasikilizaji, ndugu zangu mnanisikiliza, mnaopenda Loba, ni kitu gani kinachowazuia zaidi sana nyinyi ndugu zangu kuja kwake Loba? Ni kitu gani zaidi sana? Na mnajua kwamba nyinyi nyote mnaojiita kwamba ni Wakristo wa Jumamosi, nyote mnaojiita kwamba ni Wakristo wa Jumapili, mnajiita kwamba ninyi ni wana wa Mungu, kwamba mna Roho Mtakatifu, lakini mnapoangalia maisha yenu ni katika dhambi ambapo mnaishi. Mnapenda dhambi, mnatenda mambo ya uongo, mnasema uongo, mnapenda kuangalia wanawake ambao wana maumbile makubwa, mnapenda kupiga punyetu, nyote mnapenda kuangalia filamu za ngono, mnapenda kutusiana, mnapenda kuiba, mnapenda kutetana, mnapenda kusingiziana, mnapenda kukejeliana, mnapenda kwenda nje ya ndoa zenu, mnapenda kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Mko wachumba lakini mnaishi pamoja kama mke na mume na bila hata kuoana mjahuana.
Lakini nyote mnasema kwamba hiyo yote haijawa, yani haiwazuii nyinyi kujiita kwamba nyinyi ni wana wa Mungu, kwamba nyinyi mna Roho Mtakatifu. Mnajiita, lakini mambo yote ambayo nimegusa na mambo mengine ambayo sijagusa, mnajua kwamba mnayafanya. Lakini mnajiita nyinyi ni wana wa Mungu na mna Roho Mtakatifu. Sasa kila siku mna mawazo mabaya. Mnawaza kila mnachokiwaza ni kibaya. Mnasema uongo kama jinsi mnavyopumua. Mnakasirika kila wakati bila hata sababu. Leo unatembea na dada huyu, kesho unatembea na dada mwingine. Mkisema kwamba oh, sio jambo la ajabu, sio jambo la ajabu, kwa sababu ni imani tu linalofanya nini, linalohesabika. Matendo hayahesabiki tena, Kristo ameshakufa kwa ajili yetu, ni imani tu. No, huu ni ujinga ndugu zangu. Ni kupenda dhambi. Hayo yote mnayafanya kwa sababu hamuongozi na hamuna hata kidogo ya Roho Mtakatifu. Hakuna. Na nyinyi si wana wa Mungu. Wengine wanasema uongo wakicheka. Oh, ndugu yangu, jana nilikuwa kwako, nilikuta wewe haupo. Ah, hapana, ninasema uongo, nilikuwa nadanganya, sikufanya hivi. Yani inabaki ni uongo tu. Ni dhambi kudanganya wakati unacheka. Kwa hiyo wale wote wanaotenda dhambi ndugu zangu, wale wote wanaopenda dhambi, uongo, uzinzi na kadhalika, dhambi zote, aina zote, nyote mnajijua, nyote mnajijua ndugu zangu. Na wakati mnapotenda kitu fulani kwa mfano ambacho si kizuri, mnajihisi ndani yenu kwamba kuna kitu fulani, kwamba kitendo mnachopenda kukifanya si kizuri, mnajihisi hivyo nyote. Nawapatia mfano. Unataka kwa mfano kufanya kitendo kwa mfano cha uzinifu, mfano kuna roho inakuzuia, lakini ndani mwako we mwenyewe unajifanya, yani unajifariji, unaweza kujifariji wewe mwenyewe kusema kwamba labda Mungu ataelewa hali yangu, maana labda nina huzuni nyingi, mawazo mingi, napenda kwanza kujifariji ili nisahau haya yote mawazo ambayo niko nayo. Ah, Mungu ataelewa tu. Hapana ndugu yangu, Mungu haelewi, loba haelewi hata kidogo. Uko katika dhambi, unatenda dhambi, maana Roho Mtakatifu hayumo ndani yako. Wale wote wanaofikiri kwamba wataokolewa kwa ajili ya imani tu, ni kwa sababu hawana hata Roho Mtakatifu ndani yao. Bila imani, matendo, huwezi kunyakuliwa. Sasa kitu gani kinachozuia watu kutenda haki ya Loba? Inawazuia kwa sababu wanapenda dhambi, kwa sababu wamefanywa kitu kimoja na dhambi. Maana Loba ametupatia sisi akili. Tunaweza tukasema kwamba shetani ni kweli, lakini sisi ndio tunaokaribisha shetani. Sisi ndio tunafungua milango, shetani anakuja kuingia. Uwezo huyu Luba ametupatia ndani mwetu tunao, lakini sisi tunaacha. Tunasema atusaidie Mungu, amekupatia hata akili na maarifa ya kuchagua kizuri na kibaya. Wachungaji wenu wanaojiita wachungaji ambao ni wa uongo, wanatembea nanyi waumini wao kwenye mahoteli, wengine wanafanya mambo ya uchafu ndani ya gari zao. Eti mimi ni mchungaji, nikitembea na wewe utapokea upako. Oh, tukio pamoja, yani dhambi zako zitasamehewa. Uongo mtupu. Kitabu cha Ezekieli 14:3 nasema, wewe mtu, watu hawa wamekubali mioyo yao itawaliwe na sanamu za miungu. Kwa hiyo dhambi ndiye miungu, wapendwa wasikilizaji. Yaani dhambi zenu mlizo nazo ndugu zangu ndizo miungu, aidha ndio miungu. Kwa sababu mnapenda hivyo. Utakuta mwanaume anayejiita kwamba ni Mkristo anakuja kutembea na mwanaume mwenzake, kisingizio eti Mwenyezi Mungu alimuumba hivyo na Mungu ananipenda gisi nilivyo. Huyu ni Mungu gani huyu, mpendwa msikilizaji, anayekupenda namna ulivyo? Ujue kwamba wewe ni kufuru mbele ya Luba. Kitabu cha Ezekieli sura yake 14 mstari wa 13 nasema, wewe mtu, watu hawa wamekubali mioyo yao itawaliwe na sanamu za miungu. Miungu hiyo inawaelekeza kutenda dhambi. Je, nitakubali kuulizwa nao shauri? Yohana 8:34. Kristo akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo najua mtaanza kusema kwamba maandiko yanasema kwamba hakuna mkamilifu chini ya jua, wote wametenda dhambi. Hayo maandiko Hawaongelei watu wote. Oh, loba. Kitabu cha Yohana 8 mstari wake wa 36 nasema hivi: basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Ikiwa mnatenda dhambi, wapendwa wasikilizaji, maana yake mwana hajawaweka huru. Maandiko yanasema kwa wazi, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Ikiwa mnatenda dhambi, maana yake mwana hajawaweka huru. Ndugu zangu, hilo mnatakiwa kuelewa. Sasa nyinyi mnasema kwamba mko huru, nami nawauliza kitu kimoja. Huyu aliyewaweka huru ni nani ikiwa bado mnatenda dhambi? Alama ya kuuliza. Jibu ni rahisi. Aliyewaweka huru kweli kweli ni huyo Yesu Kristo wenu aliyeletwa na hawa wamisionari wa Katoliki, mwenye macho ya bluu ambaye ana nywele ndefu, labda huyo. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Wewe bado unaendelea kutenda dhambi kwa hiari yako wewe mwenyewe. Baadaye unakuja kuomba msamaha. Kesho yake hivyo hivyo unaenda tena kutenda hiyo hiyo dhambi, unakuja kuomba msamaha. Baada ya miezi miwili unaenda kutenda hiyo dhambi, unakuja kuomba msamaha. Baada ya miezi misita unatenda hiyo dhambi, unakuja kuomba msamaha. Kila siku hiyo dhambi moja, kwa mfano, unaomba msamaha. Ndio maana Kristo alisema katika kitabu cha Ufunuo 22:11 kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Wengine watasema kwamba Kristo sasa anasema hapa mwenye kutenda dhambi, yani anasupport tutende dhambi kwa sababu wanajua kwamba mumeshapenda hivyo. Kwa hiyo leo unaomba msamaha, kesho ni vile vile. Kwa hiyo mwenye kutenda dhambi naendelee kutenda dhambi, kwa sababu tayari ni roho chafu ambayo iko ndani yako tayari. Leo unatenda dhambi hii, unaomba msamaha, kesho yake tena unarudilia, unafanya hivyo, baada ya hivyo, baada ya hivyo. Sasa kwa hiyo ndio maana Kristo amesema hivyo kwamba mwenye kusafika aendelee kujisafisha tu, mtakatifu na aendelee kutakaswa tu, na mwenye kutenda dhambi aendelee kutenda dhambi yake. Lakini siku ambayo atakuja, hakuna mtu ambaye atajua ni lini, ni wakati gani. Hapo ndipo tutaulizana baadaye. Sasa wakati unaposema kwamba wewe uko huru, umewekwa huru, uko huru kwa kitu gani? Kitu gani ambacho kinaonyesha kwamba uko huru? Maana unasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe una Roho Mtakatifu, lakini mwana wa Mungu ambaye anatenda dhambi zote za kila aina. Sasa umesema kwamba umewekwa huru na Kristo. Huyu Kristo wenu ambaye amewaweka huru ni Kristo gani? Maana Kristo anasema kwamba akikuweka huru, yani unakuwa huru kweli kweli. Ikiwa uko huru kweli kweli, yani hujawekwa huru na Kristo. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Maandiko yanatuambia kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mpendwa msikilizaji, unaposhuka kwenye mstari wa 9 wa Yohana wa kwanza sura yake ya 3 anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatende dhambi. Uloba. Nasimama hapa alafu naingia ndani ya maandiko. Hapa tunaingia kwenye mada yenyewe ambayo kichwa ni mwana wa Mungu hatende dhambi. Wapendwa, tutaenda kuingia sasa ndani ya Ufunuo. Hapa ndipo tutaenda kujua na tutaenda kuangalia zile aina mbili za wana wa Mungu. Chukueni mfano wa mtoto mpotevu, ndugu zangu, ambaye kuna baba ambaye ana wana wawili. Mmoja ambaye aliomba kwamba baba nipatie urithi wangu, akaenda kala akafanya mambo mengine, lakini mwingine alibaki na baba yake. Chukueni kwanza huu mfano sasa, lakini wote ni watoto wa baba huyu mmoja. Kiroho mnatakiwa kuelewa kwamba mmoja ni mwana wa asili. Huyu mmoja ni mwana wa asili ambaye yeye hakupewa, muelewa vizuri, hakupewa roho, sijui niseme hakupewa roho ya ziada. Mkifaransa wanasema hakupewa esprit d'adoption. Mkiingereza wanasema kwamba ni spirit of adoption. Yaani akuongezewa roho nyingine. Yaani huyu ni mtoto ambaye amezaliwa na roho ile ile. Hakupewa roho nyingine ya ziada.
Hakupewa roho nyingine. Na kuna mwingine ambaye yeye alizaliwa lakini alikuwa bado hajakuwa ni roho, akapewa sasa hiyo roho sasa ya ziada, as a spirit of adoption, as a spirit adoption. Mnaona? Kwa hiyo wanasema hivi, tunaendelea tunasoma Yohana wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 9 inasema, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu kuna sababu, kwa sababu uzao wake uzao wa nani? Wa Mungu ambaye ni Loba, wakaa ndani yake, wala hawezi narudilia tena, wala hawezi kutenda dhambi. Nasimama hapa. Yaani huyu anayesemekana hapa hawezi kutenda dhambi. Hata akipenda kutenda dhambi hawezi. Hata mawazo yake akija kwamba oh, napenda kufanya, napenda kuacha hata mambo ya Loba na vingine, hawezi. Kwa sababu kuna kitu ambacho kinachomzuia. Ndio maana Yeremia anasema kwamba lakini nikisema sitamtaja Mwenyezi Mungu wala sitasema tena kwa jina lake, moyoni mwangu huwa na kitu kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu. Najaribu sana kuzuia humu, lakini ninashindwa. Unaweza ukaangalia kwenye Yeremia 20 mstari wake wa 9. Huyo ndio Yeremia anakuambia mambo yalivyo. Yule ambaye amezaliwa na Mungu, yani amezaliwa na Roho Mtakatifu yuko naye, hawezi akatenda dhambi. Yani kuna kitu ambacho kimo ambacho kinamzuia. Yani hata kama aweke hata mafikira, yani hawezi. Yani hawezi tu. Hawezi. Hawezi tu. Yani kuna kitu ambacho kinamzuia. Ndio maana tunasoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 9 kwamba kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Yaani uzao unaokaa ndani yake ni Roho Mtakatifu. Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Kwa hiyo twende tuangalie hizo aina mbili za wana wa Mungu. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 6 inasema, kila akahaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Na kitabu cha Mithali ya 20 sura yake ya 9 inasema, nani awezaye kusema nimesafisha moyo wangu, nimetakasika dhambi yangu? Wapendwa, Sulemani hapa anasema, ni mtu gani awezaye kusema kwamba yeye ni mkamilifu mbele za Bwana, aliyesafisha moyo wake? Hiyo ndio swali ambayo Sulemani ameuliza. Na Sulemani tena anasema katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya 7 mstari wa 20, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Oh. Hapa sasa nimefika tena kwenye andiko linalopendwa na hao wanaojiita wachungaji wenu ambao ni wa uongo. Wanapofanya dhambi, wanapotenda dhambi, mnapewa hilo andiko papu. Mnapewa hilo andiko wakisema kwamba mnaona, hakuna mkamilifu ndani ya chini ya juu. Hakuna ambaye hakuwahi kutenda. Yaani kila mtu alitenda dhambi. Mnaona? Inatokea bwana, ndugu yangu, muelewe kwanza hivyo kwa sababu ya inatokea. Hata na mimi ni mwanadamu, hakuna mkamilifu chini ya jua. No, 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 no. Hamna aibu. Yes, hamna aibu. Hamna aibu nyinyi wachungaji wa uongo, hamna aibu. Yaani mnasubiri tu hadi Biblia iseme kwamba kuna sehemu ndani ya maandiko kwamba kuna watu ambao hawakutenda dhambi. Hicho ndio mnatafuta kwanza muone kwanza ndani ya Biblia kwamba kuna watu wengine ambao hawakutenda dhambi. Yaani mnapenda kwanza muone, msome ndani ya Biblia. Ndani yenu, katika mioyo yenu, katika akili zenu, hamwezi mkaona kwamba kutomtii kwamba loba kwamba ni dhambi, kwamba ni kosa. Kwenda kuiba, haiza kutenda mambo ya uzinifu na mambo mengine kwamba ni kosa. Hata kama mjasoma kweli, hata roho zenu haziwezi kuwaambia kwamba kufanya hivyo si vizuri. Hadi mpaka msome ndani ya maandiko kwamba wasema kwamba kuna watu wengine ambao hawakutenda dhambi. Sema, oh ya kweli kweli kuna watu wengine ambao hawakutenda dhambi. Naleta jitahidi. Hadi muone hiyo sehemu, njoo mtaamini kwamba siwezi nikafanya dhambi. No, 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 no. Ufahamu ndugu yangu unatakiwa kupata wewe mwenyewe kujua kwamba kweli kweli kutokumtii Loba si vizuri. Hauna haja hadi uone ndani ya Biblia wanaandika kwamba kutokumtii Loba si vizuri. Njoo ukubali sasa. Hata wewe mwenyewe kwa nafsi zako, hata kwa moyo wako wewe mwenyewe unatakiwa kwanza kuelewa kusema kwamba no, si vizuri. Lakini kwa taarifa yenu, Sulemani katika Mhubiri hapa 7:20 Haongelei watu wote, haongelei watu wote. Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani. Sulemani anasema hakuna mwanadamu, hakusema hakuna mwana wa Mungu. Sikilizeni vizuri. Sulemani aliongelea wanadamu wa kawaida, maana wao wanatenda dhambi kila siku, kila kukicha wanatenda dhambi. Na nyote mnaojiita kwamba nyote ni Wakristo, mnatenda dhambi kila siku. Mko wote hapa kwenye huu Mhubiri 7:20 ambayo Sulemani amesema kwamba hakuna mwanadamu ambaye anatenda mema. Nyote mko hapo. Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani. Jiulizeni sasa, kwa nini Mwenyezi Mungu alisema kwamba Ayubu ni mwenye haki? Alama ya kuuliza. Kwa nini alisema Nuhu ni mwenye haki? Alionekana ni mwenye haki ikiwa hapa duniani hakuna mwenye haki. Sasa Ayubu je? Je, Nuhu je? Ndio maana mnatakiwa kuelewa kwamba maandiko mengine hayaongelei watu wengine, yanaongelea watu wamoja na wengine hapana. Hapa Sulemani hapa haongelei watu wote, haongelei wana wa Mungu. Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye mabaya. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 8 mstari wa 46 inasema, ikiwa wamekutenda dhambi, maana hakuna mtu asiyetenda dhambi. Hiyo ingine mnachukua, si ndio? Maandiko yanasema hakuna mtu, hapana wana wa Mungu. Wengine wataniuliza, je, hao wana wa Mungu sio watu? Yeah, ni watu kweli kweli, lakini maandiko hayaongelei hawa wana wa Mungu. Hiki ndio kitu mnatakiwa kuelewa. Na kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wake wa 7 hadi 14 unaweza ukasoma, lakini tutasoma kidogo. Hapa wanaongelea Daudi na kupenda kuonyesha kwamba Daudi yeye hakuzaliwa kama mwana wa Mungu, bali alifanywa kuwa mwana wa Mungu Daudi. Kwa hiyo yeyote anayefanywa kuwa mwana wa Mungu, kuna mara anakasirisha Roho Mtakatifu, yani anatenda dhambi. Na ndio maana utakuja kuona kwamba kila wakati Mwenyezi Mungu ambaye ni Luba alikuwa akimwadhibu Daudi, akimwadhibu kwa mambo ambayo alikuwa akiyatenda, kwa sababu alikuwa anakasirisha, anamsikitisha Roho Mtakatifu. Na unapofanya hivyo dhambi, Roho Mtakatifu anajiondokea. Kwa sababu Daudi hakuzaliwa akiwa mwana wa Mungu, lakini alifanywa kuwa mwana wa Mungu baada ya kusikiliza neno, baada ya kufunzwa akawa mwana wa Mungu. Lakini katika kuzaliwa hakukuwa na Roho Mtakatifu, hakuzaliwa moja kwa moja akiwa mwana wa Mungu, lakini alifanywa kuwa mwana wa Mungu. Kwa sababu ingelikuwa labda Daudi alizaliwa kama vile mwana wa Mungu, asingelitenda dhambi hata siku moja. Sikiliza jinsi anavyosema sasa, Zaburi ya 51:7-14. Hatutafika kwenye 14, lakini tutasimamia tu karibu hapa ili muangalie kile ambacho tunachokuja kusema, anachopenda kumaanisha. Usikilize sasa maombi yake. Unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi. Huyo ni Daudi. Unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu. Usitazame dhambi zangu. Zifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi. Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Kwa sababu roho yake haikuwa safi, haikuwa inatulia ndani yake. Kwa hiyo anaomba kwa sababu yeye hakuzaliwa akiwa mwana wa Mungu, alifanywa kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo alitenda dhambi, lakini kitu cha muhimu alikuwa akijijua kwamba nimetenda dhambi, anakuja anaomba msamaha na anaacha kile ambacho anachokifanya. Usinitenge na uso wako, wala Roho Mtakatifu usiniondolee. Nikupenda kuonyesha kwamba hata kama umefanywa kuwa mwana wa Mungu, ukapewa Roho Mtakatifu, na ukitenda dhambi, Roho Mtakatifu anaweza akatoka tena na unakufa ndani ya dhambi zako, na unyakuo uje unakufa na hutanyakuliwa. Hilo mnatakiwa kulielewa. Maana kuna wengine wanaweza kufikiri kwamba labda nimepokea Roho Mtakatifu kwamba imeisha. No. Ikiwa tungali hapa katika hii dunia, hata upate Roho Mtakatifu leo, ukitenda kesho dhambi na kesho hiyo kesho Jokisabe aje kuchukua kanisa lake, unabaki. Hata uwe Daudi unabaki. Angelibaki. Kwa hiyo Daudi yeye alikuwa akitenda dhambi, na wakati anapotenda dhambi anamuomba Luba amsamee, afanye nani upya roho yake, yani abadilishe. Na ndivyo ilivyo, kwa sababu roho ikiwa imetawaliwa na dhambi lazima ibadilishwe kwanza.
Yaani kuje neno ambalo litasafisha ili kwamba roho tena ichukue uongozi wa maisha ya mwanadamu. Hicho ndio kitu cha muhimu zaidi sana. Daudi yeye alikuwa akikubali kwamba ametenda dhambi. Alikuwa kabisa akililia, akiona kweli nimekosa. Anaomba kabisa msamaha wa dhati. Ingawa alikuwa anaomba msamaha, lakini Loba alikuwa akimwadhibu tena, kwa sababu hiyo ni kawaida, kwa sababu hata kama umetenda kitu hiki, Loba huwa anakupatia kaadhabu. Hata kama amekusamea, lakini kuna mambo unapata kwa kutokana na kitu ambacho umefanya, unapewa kapu. Huwa inakuwa hivyo, unaona. Lakini nyinyi mnaojiita kwamba ni Wakristo, nyinyi mnaojiita kwamba ni wachungaji, hasa nyinyi wachungaji nyinyi, hata ushiko kwenye uzinzi, yani uzinifu na zini na mke wa mtu, huyo sio mimi, huyo. Huyo sio mimi. Hivi Mungu nafikiri kwamba nyinyi ni bora zaidi sana kuliko hata wakina Daudi, ambao yeye alikuja akaambiwa kuhusiana na mke wa Uria, akakubali, akajizalilisha, akakubali kwamba nimetenda kosa. Lakini nyinyi mnajiona kwamba ukiambiwa kwamba uko mchungaji, labda wewe umeshakuwa na Roho Mtakatifu kwamba utende dhambi, wewe unadanganya nani ndugu zangu? Hauwezi ukadanganya mtu. Hakuna aliye na Roho Mtakatifu hadi muda huu, hakuna. Ni mwalimu pekee ambaye ni Zulula 100 basi. Kweli Roho Mtakatifu tutampata, lakini hatujawa na Roho Mtakatifu. Msidanganye watu. Kuwa na Roho Mtakatifu na kuwa mwana wa Mungu, hautendi dhambi, hauna haja tena ya kutenda dhambi. Maana si wewe unayeishi. Jiulize kwanza wewe mwenyewe. Ikiwa unasema kwamba Kristo amekuvusha, Kristo amekutakasa, Kristo amekuokoa. Okay. Tunajua kwamba ikiwa Kristo amekuokoa, ni sio wewe tena unayeishi, ni Kristo ndiye anayeishi ndani yako. Sasa inakuwa namna gani Kristo ikiwa anaishi ndani yako, tena wewe unafanya dhambi? Yaani inamaanisha kwamba uko na Kristo ndani, lakini tena dhambi zinamshinda nguvu Kristo ili kwamba wewe uende ukatenda dhambi. Kwa hiyo angalieni vizuri. Mambo mnaongea haraka haraka, lakini hamjui ni nini mnachoongea. Unapoambiwa kwamba nyinyi wote sio wana wa Mungu, nenda kule, tunaenda kanisani, tunajua Mungu. No, mjue maana ya kuwa mwana wa Mungu. Kuna aina mbili za kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo mjue kwamba mnavyotenda dhambi, mnakataa, mjue kwamba huyu ni shetani. Mtu anatakiwa kujua kweli kweli nimetenda dhambi, unaomba msamaha na usirudilie tena. Maana njo msamaha. Msamaha ni kuomba msamaha na unaacha kutenda kile kitu. Huo ndio msamaha. Lakini sio unaomba leo msamaha, kesho tena ni ile ile kosa, unaenda. Ndio maana kudumane Mola aliwaambia, Jokisabe kwenye Ufunuo kwamba na mwenye kutenda dhambi naendelee kutenda tu. Kwa hiyo wakati Daudi alikuwa na Roho Mtakatifu, lakini wakati alipokuwa akimkosea nani Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alikuwa akiondoka, anajiendea. Ndio maana Daudi anasema wala Roho Mtakatifu usiniondolee, kwa sababu anajua kwamba anaweza akaondoka. Na akienda anaweza akajiendea na asirudi. Hata Sulemani pia mwanae alitenda aina moja za dhambi. Lakini mjue kwamba Daudi kweli alikuwa akitenda dhambi. Na Daudi alikuwa anatenda dhambi kutokana kwanza na wazifa aliokuwa nao. Kuna dhambi zingine ambazo zinasababisha kutokana na wazifa ulio nao unafanya dhambi, kwa sababu yule ambaye ana wazifa mkuu huwa anaangaliwa sana zaidi sana kuliko wengine. Na huyu kwa sababu huyu akibomolewa, basi wengine wako chini huku wote watasambaratika na watafariki, watamalizika. Hata mtoto wake ambaye ni Suleiman pia hakuzaliwa akiwa mwana wa Mungu, hapana. Naye pia alizaliwa na alitenda dhambi, naye pia hivyo hivyo. Lakini unatakiwa kuelewa kwamba lengo la mafundisho ya siku ya leo ni nini? Ni kupenda kuonyesha kwamba ikiwa mnaye Roho Mtakatifu ndani yenu na kwamba anakaa kabisa milele na milele ndani yenu, hamwezi mkatende dhambi kamwe. Kamwe. Hamwezi mkatende dhambi. Hicho mnatakiwa kukielewa, wapendwa wasikilizaji. Hiyo sio siri. Wengine wanafikiri labda wakiwa na Roho Mtakatifu kama jinsi nilivyosema kwamba hata wakitenda dhambi kwamba Roho Mtakatifu hawezi akaenda, hawezi akaondoka. No, sio hivyo. Na hiyo tumeona kwa Daudi. Daudi ametuonyesha kwamba inawezekana, anaweza akaenda tu. Uwe nani, uwe nabii, ukiwa na Roho Mtakatifu, nakwambia ndugu yangu, ukitenda dhambi hapa papo anaondoka. Hawezi akakaa kwenye uchafu. Tuangalie nani Mwenyezi Mungu ambaye ni Lobagisha anavyoongelea kuhusiana na Daudi kuhusu, yani anaongea na Daudi kuhusiana na Sulemani ambaye atakuja baadaye. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 12 hadi 16 inasema hivi: siku zako zitakapotimia Na utakapofariki na kujiunga na baba zako, nitamfanya mmoja wa watoto wako wewe mwenyewe awe mfalme, nami nitauimarisha ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, na kiti chake cha enzi cha ufalme wake nitakiimarisha milele. Mimi nitakuwa baba yake, nitakuwa baba yake baadaye, naye atakuwa mwana wangu, aidha mwanangu. Akifanya maovu, nitamrudi kama wanadamu wanavyowarudi wanao wao kwa fimbo. Unasikia? Yaani ndio hiyo adhabu pap. Ngisi ni kwamba unaweza ukaomba msamaha lakini Mungu loba na pap kwa fimbo. Lakini sitamuondolea fadhili zangu kama vile nilivyoziondoa kwa Sauli, aidha Shauli, niliyemwondoa mbele yako. Ukoo wako na ufalme wako vitadumu imara daima, kiti chako cha enzi kitakuwa imara milele. Wapendwa, nikupenda kuambia kwamba na kuwaonyesha kwamba Sulemani naye pia hakuzaliwa akiwa mwana wa Mungu, hapana, bali alifanywa kuwa mwana wa Mungu hapo baadaye. Na hiyo ndiyo aina ya wana wa Mungu waliofanywa kuwa wana wa Mungu. Maana waliamini, walimwamini Luba, wakatenda matendo yao yakawa mema na imani kwa Luba, ndio maana wakafanywa kuwa wana wa Mungu. Na hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni yule mwana aliyezaliwa akiwa mwana wa Mungu, tuseme akiwa mwana wa Luba, ambaye hatendi dhambi, hawezi akatenda dhambi hata siku moja. Hata apende atende dhambi hakuna. Kitabu cha Luka sura yake ya kwanza mstari wa 15. Hapo anaongelea Yohana Mbatizaji. Yeye aliyezaliwa akiwa mwana wa Mungu, akiwa mwana wa Luba, Yohana Mbatizaji. Kwa sababu Luka 1:15, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Huyu ni Yohana Mbatizaji, mpendwa msikilizaji. Tofauti na mitume wa Kristo, kwa sababu unapoangalia mitume wa Kristo wote walifanya nini? Hawakuzaliwa wakiwa na Roho Mtakatifu, hawakuzaliwa wakiwa wana wa Mungu, wana wa Luba, mitume wote wa Kristo. Hakuna. Kwa sababu unapoangalia vizuri, wao walipata Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 4, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Maana hawakuzaliwa na Roho Mtakatifu, maana walifanywa kuwa wana wa Mungu. Bali Yohana Mbatizaji, Kristo, Yeremia na wengine wengi ambao ni wengi, wao walizaliwa wakiwa wana wa Mungu, maana walizaliwa wakiwa na Roho Mtakatifu, na hao hawawezi wakatenda dhambi. Hata watamani kutenda dhambi hawawezi. Sijui kama inaeleweka hili, wapendwa wasikilizaji. Matendo ya Mitume sura yake ya 25 mstari wa 33 hadi 34 nasema, atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Wapendwa, kondoo hapa ni wale waliofanywa kuwa wana wa Mungu, wale waliofanywa kuwa wana wa Luba, na mbuzi ni watenda dhambi, wale wasiotenda mema, wasiotenda kadiri ya neno lake Luba. Ndio kondoo na mbuzi. Sasa kondoo kama jinsi nilivyosema kwamba ni wale waliofanywa kuwa wana wa Luba. Mwangalie sasa ufunuo ambao upo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 29 ambaye nasema bibi harusi ni wake bwana harusi. Nasimama hapa. Tunajua sote wapendwa wasikilizaji kwamba bibi harusi ni kanisa. Yaani ni wale waliofanywa kuwa wana wa Luba, si ndivyo? Wale waliofanywa kuwa wana wa Mungu ndio bibi harusi. Na bwana harusi tunajua ni nani? Ni Kristo. Tunaendelea kusoma. Basi bibi harusi ni wake bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi anayesimama. Nasimama kwanza hapa tena tunaingia ndani. Hapa kuna ufunuo mwingine unasema sasa rafiki yake bwana harusi. Rafiki yake bwana harusi ni nani? Ni Yohana Mbatizaji. Loba. Maandiko yanapenda kuonyesha kwamba wapendwa wasikilizaji, Yohana Mbatizaji si kondoo. Sijui kama inaeleweka. Yohana Mbatizaji sio kondoo. Maana kondoo ni wale waliofanywa kuwa wana wa Mungu, ndio kondoo za Kristo. Na ndio maana nilisema kwamba Yohana Mbatizaji hana haja ya kuamini katika kifo cha Kristo, aidha kwamba Kristo amekuja hakukuja kwa ajili yake. No. Kwamba hakuja kwa sababu akombolewe na Kristo. No, sio hivyo. Oh, loba. Yeah. Kwa hiyo Kristo yeye ndiye mchungaji.
Na yeye ndiye bwana harusi. Na bibi harusi tumeona kwamba ni kondoo. Na hizo kondoo ni zile kondoo zilizofanywa kuwa wana wa Mungu, zikawekwa katika zizi la Kristo. Lakini Yohana Mbatizaji yeye si kondoo. Maana kondoo walifanywa kuwa wana wa Mungu. Lakini yeye Yohana Mbatizaji alizaliwa akiwa mwana wa Mungu, akiwa mwana wa Loba, yeye Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo wana wa kweli wa Loba hawapo katika wanakondoo wa Mungu. No. No, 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 no. Ndio maana maandiko yanasema nimetumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa wakati gani Yohana Mbatizaji alipotea? Kwa hiyo Yohana Mbatizaji hawezi kuwa kondoo kati ya kondoo za Kristo. Maana yeye hakupotea. Maana yeye alizaliwa akiwa na Roho Mtakatifu. Maana yeye si kondoo, yeye ni rafiki wa bwana harusi, ni rafiki wa Kristo, ni rafiki wa Jokisabe, ni rafiki wa Kudumane Mula. Yaani rafiki wa bwana harusi ambaye anakuja kutafuta nani? Bibi harusi. Yaani tuseme kwamba wakati bwana harusi anapokuja kuchukua bibi harusi, anapokuja kukutana na bibi harusi, yaani Yohana Mbatizaji yeye yuko kama vile shahidi wa bwana harusi. Nafikiri hilo linaeleweka vizuri. Bibi harusi ni wake, kumrazi, bwana harusi. Lakini rafiki yake bwana harusi anayesimama na kusikiliza hufurahi sana anapomsikia bwana au bwana harusi akisema, ndivyo furaha yangu ilivyokamilishwa. Kwa hiyo nikupenda kumalizia kusema kwamba wana wa kweli wa Mungu ambao ni Loba hawatende dhambi. Nimemalizia wapendwa wasikilizaji. Loba anaendelea kutukuzwa tena.